Ni shule ambayo watoto watukutu waliofanya makosa ya kijinai ya kisheria wanaenda kuwekwa huko na adhabu zao za kitotototo, si ndio?
Miezi 36, miaka 3.
Wanawekwa kule miaka 3. Kwa hiyo wewe mtoto unayenisikiliza, kama wewe ni mtundu, mtukutu, usikii watu wazima, umsikii baba, umsikii mama, umsikii mjomba wala shangazi, ukielekezwa kushoto unaenda kulia, unasababisha matatizo kwa watoto wenzako au kwa wazee au kwa watu wazima. Utaitwa mtoto mtukutu. Ukiitwa mtoto mtukutu, sheria yako hii hapa, namba ngapi?
Ni sheria namba 21 ya mwaka 2009. Hii ni mwongozo
Ni mwongozo, ndio sheria namba 21 ya mwaka 2009. Wewe mtoto mtukutu inakuhusu, na ukisikilizwa mashauri yako ikaonekana wewe ni mtukutu, mwongozo wenu huu hapa, Guide for the Guardian and nini and the Return Scheme.
hadi litema.
Utachambuliwa, utahukumiwa, utakwenda kule Irambo Mbeya, maadilisho,
Baada ya shule ya maadilisho Irambo.
shule ya maadilisho Irambo, utafungiwa kule miaka 3. Utaacha marafiki, utamwacha baba, utamwacha mama, na wakiona bado unaendelea kuwa mtukutu wanakufungia huko. Sasa hii sio vizuri. Ndugu watoto mnaonisikiliza, mimi ndio waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto, waziri wenu. Hebu sikilizeni maadili ya shule, maadili ya viongozi wa dini, maadili ya viongozi wa serikali, maadili ya wazazi, ili msiwe sehemu ya kupelekwa kwenye shule hii ya maadilisho Irambo Mbeya. Sio kitu kizuri, sio alama nzuri kwenye maisha yako. Wewe mtoto unayenisikiliza, unaweza ukawa wewe ndio waziri wa afya wa kesho, unaweza ukawa wewe ndio rais wa kesho, unaweza ukawa wewe ndio waziri mkuu, unaweza ukawa wewe ndio mkuu wa mkoa wa kesho, unaweza ukawa wewe ndio mwanahabari, unaweza ukawa wewe ndio muuguzi, wewe ndio mkurugenzi. Kwa nini hutaki kusikiliza malezi bora? Utakwenda kufungiwa na historia yako itaharibika. Huu ndio mwongozo unaowalenga hawa watoto.